Rudie tena, hakuna neno lililositirika ambalo litafunuliwa. Kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 12 tutaisoma kwa sehemu kubwa maandiko yaliyoandikwa hapo. Amen, kuanzia aya ya kwanza mpaka angalau 53. Nami kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu ningeomba nisome. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo litafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Kuna wakati itafika hayo yote yatawekwa hadharani. Basi yote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na yote mlionena na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Basi yote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Anasema, lakini nitaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Akasema, je, mashomoro watano hawauzi kwa senti 2? Wala hasauliwi hata mojawapo mbele za Mungu. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Au mashomoro ni aina fulani ya ndege. Na mimi nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Yaani mtu ambaye atakuwa yuko tayari kukiri kwamba yeye ni wa Kristo, mali ya Bwana Yesu Kristo, katika hali yoyote, katika mazingira yote, naye anasema Bwana Yesu naye atamkiri mbele za Baba yake na mbele ya malaika zao. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Kwa hiyo atakayemkana Yesu kwa sababu ya mambo fulani, labda kwa sababu ya kipande cha mkate au kwa sababu ya mateso, yeye naye atakukana. Na kila mtu atakayenena, na kila mtu atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Yaani mtu anaweza akakufuru kusema maneno mabaya juu ya Yesu au Mungu, haina shida. Lakini atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatosamehewa. Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kusema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusaidia kukufundisha jinsi ya kusema utakapofikishwa hata katika mahakama, utakapopelekwa mahali kushtakiwa kwenye mabaraza yao. Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako atakuwezesha jinsi ya kujibu. Aya 13, mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi wa mgawanyo juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Sikiliza hii, uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Ni kama anawaonya watu ambao wamekusanya mali, wamekusanya fedha, wamekusanya vitu vingi sana wakajilimbikizia pasipo na kumtanguliza Bwana Yesu Kristo au Mungu. Hawa watu wanawapa tahadhari. Na hao popote katika hii sayari dunia wanaposikiliza na kufuatilia ibada hii, hajitambue mtu yeyote akusanyaye nje ya Kristo, nje ya Mungu, anatapanya tu, hatofaidika navyo. Ni mtu ambaye ana roho ya uchoyo. Akatupa na mfano aya 16, akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Huyo mjinga tajiri aliwaza hivyo. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Amen. Kwa hiyo tunaona hapa kujikusanyia mali au utajiri nje ya Kristo ni kama unatapanya tu. Ndivyo alivyo mtu ajiwekee nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Amen. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo anawaambia msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini, kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Mwili ni zaidi ya nini? Ya mavazi. Akasema watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu walisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono moja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Na mnawaambia kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja la hayo. Yaani ule utajiri wa King Solomon au Mfalme Suleiman hakuweza kuvaa vizuri kama moja kati ya maua ya bustanini ama ya kondeni. Basi ikiwa Mungu avika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, yani kwenye moto, je, hata watenda ninyi zaidi enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutao mataifa duniani, lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja na hayo. Maana yake kwamba ukishamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako, yeye ndiye mfadhili wako ambaye anajua unachohitaji. Anajua. The best provider is our Lord Jesus. You know what you need. What do you need? What do you want in your life? Anajua unataka kuvaa, anajua unataka kula, anajua unataka kwenda mahali fulani, anajua afya yako na uzima wako. Kwa hiyo jimwage kwa Yesu. Jiachilie kwa Yesu Kristo. Anasema katika aya ya 29, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutao mataifa duniani, lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja na hayo. But utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kwa Baba ameona vema kutupa ule ufalme. Maana yake wote wanaoamini Yesu Kristo ametupatia ufalme wake. Kwa hiyo maana sisi tuko ndani, sisi ni wana wa mfalme. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepewa ardhi ya kifalme. Ardhi ya kifalme maana yake hautaonewa na mtu yoyote, hautateswa na mtu yoyote. Kwa hiyo ni wewe kutafuta nafasi yako, kuitambua na kuishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi bado hawajatambua hii nafasi, hata kwa kile ambacho unafahamu kwa udogo sana, kwa uchache sana, lakini ukitambua mamlaka na kibali ambacho Mungu ameweka juu yako, wewe sio mtu wa kulialia na kuombolea. Kulia na kuomboleza haiko kwako. Anasema ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndio watafutao mataifa duniani, lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote mtaongezewa. Kwa hiyo cha kwanza ni kutafuta ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Mungu Baba. How to find the kingdom of our Lord Jesus Christ. Na hivyo vingine vitafuata. Tafuta ufalme wa Baba wa mbinguni wetu Yesu Kristo, kujua yaliyo mapenzi yake, kujua amri zake, kujua sheria zake na hukumu zake, alafu kila kitu kitakaa sawa. Kwa maana ukishajua mapenzi ya Baba wa mbinguni, yeye atakuona wewe ni mwanae.
Au wewe ni binti yake, atakusaidia na kukuvusha na kukupatia haja za moyo wako zaidi. Na maana yake mtoto wa mfalme atafanana na mfalme, hawezi kufanana na wakijakazi, hawezi kufanana na wamtumwa. Utakuwa na upekee sana, utakuwa na kitu cha tofauti sana. Na zaidi ya yote sio wa kuonewa wala kuteswa. Kuna ulinzi ambao haujawahi kuonekana kwa macho ya nyama. Hata adui zako na watesi wanapokuja kufuatiwa na kutana, kuna ulinzi. Na mtu mmoja alikuwa anashuhudia, anasema alipokuwa anafuatiwa na wachawi, anakuja pale wachawi anakuta kuna bahari. Wakija mara nyingine wanakuta kuna moto, wakashindwa kuingia kwenye nyumba. Wakijaribu kutoa vifaa vyao vya kuibu kupambana yale mazingira, wanakuta ndio wanachochea. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo Mungu anakuwa anaweka. Yesu Kristo akikulinda hakuna anaweza kukusogelea chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuwa wakija hapa na kuuliza watumishi mbalimbali, wanasema mtumishi, imani yako hatunayo. Nani analinda hivi vyombo vyote vinakaa hapa nje nje wazi wazi? Si vya kwake Yesu, kwani ni vya kwetu? Lakini kuna wengine wameweka walinzi, walinzi wenyewe, mlinzi mwenyewe analinda akashalewa pombe, kalala madhabahuni, hata hajitambui analinda nini. Kuna siku atakwambia mtakuta kafungwa na kauawa, afu mtakafanya za kumlipa sasa. Bwana asipolinda mji alindaye kesha bure. Maandiko tunayasoma kila siku kama kasuku. Mtumishi anasema wewe wachaga mlango, sisi tumeshakulala mara kadhaa tukakuta asubuhi milango yote iko wazi. Tumechoka sisi, tumelala, na tujakuta mtu amegusa chochote. Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, yani msiwe na mashaka. Kwa maana hayo yote ndio watafutao mataifa duniani. Wale watu wasiomjua Mungu ndio wanahangaika kila siku kutafuta hiki na kile, kila leo hawalali, wanawahi kuamka, wachelewa kulala. Lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja na hayo, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, haijalishi mko kwa uchache kiasi gani mlicho, lakini Mungu anasema enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kwa hiyo tuna hadhi ya kifalme, royali, tunayo ile hali ya kifalme iko juu yetu. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyeni mfuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, na mahali pasipokaribia mwivi. Maana yake mwizi hawezi kusogea mahali pale. Na ujue Mungu anapozungumza hivi hazungumzii kwenda mbinguni tu, anazungumzia hata hapa kwamba kuna ulinzi ambao Mungu anaweza kukuwekea, hakuna adui anaweza kukusogelea. Mtu mmoja alitembelea pale nyumbani, jirani akanambia, katika watu ambao sisi unatushangaza hatukuelewi Alista ni wewe na familia yako. Ambia kwa nini? Watu wanasema maisha magumu, tunaona mchuma mwingine umeingia tena wa gharama tu. Yaani hatukuelewagi yani. Kipindi ambacho ni kigumu wewe ndio una nawiri yani. Nikamwambia ndio tofauti ya wana wa Mungu na wana wa giza. Unajua wana wa Mungu wao wanafanya tofauti. Yaani kipindi watu ya maisha magumu, sisi tunapita hapo. Tunachana kuku, tunakula pilau, maisha yanasonga. Ai, maisha magumu alafu mko wachache, kanisa linaisha, limeenda siku chache limeshapanda. Nikamwambia kuna siku mtakuta limefunikwa na kila kitu alafu nashangaa. Maisha magumu, mwingine akasema nyinyi mlikuwa mmefungwa sio watu wanakushangaa, haya mnasimba kisima hapa kikubwa cha gharama. Yesu anatujengea. Kisha kama anashangaa. Ile zinatoka wapi? Mwambie hela za Bwana Yesu. Na sisi ni watoto wake. Rafiki yetu anatusaidia, kaka yetu anatusaidia, mpendwa katika Bwana. Yeye ni mzaliwa wetu wa kwanza. Na mimi mara nyingi namwambia Mungu hivyo, nasema yani kipindi ambacho watu wana maisha magumu, mimi napita hapo hapo. Sisi tunatubariki. Kwa sababu hatutoe, yani atoe kwa hofu na mashaka, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sana. Mwingine akasema kanisa limejiji, yani siku chache tayari limeshapandishwa. Sisi wengine pale tuko wengi kuliko ninyi, lakini kanisa letu bado linasuasua. Tukamwambia sasa wingi wa mama yangu alisemaga pale, wengi wachimbi shimo hawana hekima. Wachache Mungu anafanya vitu vikubwa, na sisi tunafanya mambo makubwa kwa msaada wa Bwana, kwa sababu nani ametangulia mbele yetu? Kwani hapa kuna makanisa mangapi, yako mangapi makubwa? Kwa mfano mimi nilijifunza, nilitoka kwenye kanisa ambalo nilitoka mwanzo, yani kununua gitaa tu ni muujiza. Yani wanachangishana mpaka wanalia. Lakini sisi magitaa yalikuwepo tumeyagawa. Vinanda vilikuwepo tumegawa. Vyombo vilikuwa vingi tumegawa. Sasa Mungu anatupa vya kwetu, sio vya misaada, vya kwetu wenyewe tunavigharimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda mfupi tulikuwa tunaongea na mtumishi hapa, ananiambia bwana kuna kamera hizi na kamera hii kamera shilingi ngapi? Ambaye milioni 5, hii milioni 4 na laki 7. Mimi sitaki milioni 4 na laki 7, nataka milioni 5. Na tutapata kabla hata mwaka hujaisha kwa jina la Yesu. Si ndio jamani, inawezekana? Kwa eti mama Itani, eti uchukue kitu cha milioni 4 na laki 7 au cha milioni 5. Si afai uchukue cha milioni 5. Tofauti si kidogo tu, laki ngapi? Si laki ngapi? Laki 3 tu. Chukua kitu bora zaidi. Sio anasa, kitu kilicho bora. Rafiki yangu mmoja mchungaji akasema, ile redio yake na TV yake si ya kawaida tu ya ndogo. Akamwambia we, mimi nikawa msema nacheka tu. Yeye anasema hivyo hana hata rimba pale nyumbani kwake. Rimba tu, marimba tu hana. Lakini mimi nimefika, nasubiri wachangiwe changiwe huko. Lakini mimi tumeanza. Unaweza unakutania hii TV ambayo tuko nayo hapa ni ya kiwango cha juu sana. Kuna TV ambazo zimetangulia kabla sisi haijawahi kufikia hapo. Na baadaye tukitaka kuweka na redio itawekwa tu. Wale ambao hawana uwezo kufikia kupata kwenye TV watupate kwenye redio.
Yaani tunavyoongea hapa, tunapohubiri hapa, unasikia na unaona Kristo anafanya. Kwa nini? Aliyetangulia kwetu si Kristo, kwamba kwa sababu unasoma Biblia inasema nataka kwamba ninyi yani na mataifa yote wawe na hofu juu yenu na kutetemeka. Inatakiwa iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakuja kwenye ibada hii najaribu kutafakari, maana jana leo kama sijatoka, kama nimefungiwa ndani kwenye maombi maalum na kutafakari ukuu wa Mungu. Yaani anasema kinachofuata kwa Gombo Maranatha ni viwanda.
Amina.
Alafu tutawaajiri na hao mataifa waingie waje wafanye kazi waone tunaweza. Viwanda. Inawezekana viwanda ambacho kitakachofungwa cha kwanza lazima tutapata soko hapa hapa ndani na watu watanunua vitu kutoka hapa na baadaye vya nje. Na inawezekana. Sababu hawezi, yani kwa nini mataifa wamiliki sisi tusiweze? Tena watu wengine hata Mungu wetu watu hawana huyo Mungu. Fungua kiwanda pale mtu anapata kazi, mwingine anafanya kazi ya kufanya. Wafanyakazi wa kwanza kutoka humu ndani, alafu wengine wa nje. Waajiri na kuwatuma kazi. Inawezekana. Inawezekana. Ndipo tunasema sisi tulikuwa kwenye ibada ile Jumapili kwenye kanisa moja, kwa sababu fanya vitu vya tofauti na wengine. Tutafanya vitu vya tofauti ni kusubutu kufanya mambo ambayo hayawezekani kwenye akili ya kawaida. Tena naomba Mungu asaidie, naomba yani ikiwezekana, yani watu tusiende muda mrefu kutoka sasa. Yani kiwanda cha kwanza pap, afu nawafuata. Jamani, hii tumefungua kiwanda chetu sehemu fulani. Kidimu. Kidimu hii mimi siendi mbali, nafungulia hapa hapa kwanza. Bado kuna mashamba ya mifugo, maziwa. Yani vitu viko, kuna ndoto nyingi ziko ndani. Zoo hapa hakuna zoo, bustani ya wanyama tunafungua. Fungua bustani ya wanyama, nishaenda kuulizia mpaka wanyama shilingi ngapi najua kufuga. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Sasa ufalme unaonekanaje? Kwa naongea hapa na binti yao aleta anasema, unajua matajiri sana wale, yani Karta matajiri sana, wana hela nyingi, mali nyingi, kwa sababu mafuta tukakati sisi tuna madini mengi, vitu vingi, lakini bado maskini Afrika, Tanzania. Nikamwambia kinachokosekana Tanzania ni msimamo na uaminifu. Uchoyo ni mwingi zaidi na kutokujiamini. Lakini sisi tuna utajiri kuliko Karta, tuna utajiri kuliko Bahrain, Waarabuni, tuna utajiri wa vitu vingi sana, hatujajua kuvitumia tu. Mimi nimechimba Tanzanite, nimeona ndani ya Tanzanite kuna zaidi ya Tanzanite. Kuna madini zaidi ya Tanzanite. Kuna kitu kinaitwa green tourmaline hatari hiyo. Tanzanite ya subiri. Kuna madini mengi sana, vitu vya thamani viko vingi tu. Vyanzo vya mafuta yapo, gesi za kila aina ziko Tanzania. Lakini ni kwamba tu mifumo ya wakoloni imewafunga ufahamu baadhi ya viongozi wetu. Lakini wakifunguka wale wenye kujitambua, tuko mbali sana Tanzania. Kuna kipindi Ulaya na Marekani watapiga magoti Tanzania. Watapiga magoti kwa Afrika, watasema hapana. Sasa na anayetakiwa kuamsha ni kanisa. La kwanza ni kanisa. Lazima watu watoke ndani ya kanisa ndio waamshe. Lazima watu watoke ndani ya kanisa waamshe, sababu kanisa amepewa funguo za ufalme wa mbinguni. Ndio tumepewa Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, akasema kama wewe ndio Petro, unajua mambo unajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lolote utakalofunga duniani utakalofunga mbinguni, utakalofunga hapa duniani utafungua mbinguni. Tukifunga tunaweza kufunga, tukifungua tunaweza kufungua. Zile funguo tunazo na hakuna anaweza kufungua tukiamua kufunga na kufungua. Kanisa ndio limepewa. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, na mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haribu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo litakapokuwapo na mioyo yenu. Maana yake ni kwamba kujiwekea hazina mbinguni ni kujitoa kwa ajili ya Kristo. In everything what do you have in your heart, kwenye moyo wako, kile ulichokuwa nacho, in your soul, kile ulicho nacho kukitoa kwamba kimtumikie Bwana. Katika ofisi, katika karakana, katika taasisi, katika wizara, katika ikulu, watu waone kwamba wewe unamtumikia Kristo, unamtumikia Mungu aliye hai kwa uaminifu na wa haki. Kwenye chombo cha dola chochote uonekane, kwenye dereva daladala, bodaboda, bajaji, waone unamtumikia mkulima, mfugaji, waonekane hivyo, kazi wa ndani waonekane hivyo, shamba boy waonekane hivyo, kwamba nafasi yako unamtumikia Kristo kwa namna gani, watu waone huyu ni mtumishi wa Bwana. Mhubiri, mwinjilisti, mwalimu, kuhani, mtume, nabii, waone kwamba unamtumikia Bwana. Yaani vitu vyako vyote viwe kwa ajili ya utukufu. Mwalimu shuleni, mwanafunzi shuleni, mwanachuo chuoni, Yesu aone, mwadhiri aone. Kila mahali utakapokuwa, mkunga, mzazi, nesi, muuguzi, yani daktari, wote waone. Askari magereza, askari wa nani, wote waone, wanajeshi, watu waone kwamba wewe unamtumikia nani? Mungu. Kila kiongozi, kila mtu ambaye anaishi duniani atatoa hesabu mbele za Mungu. Anasema ngoja tuendelee mbele, utaona mambo makubwa zaidi Mungu anavyoelezea. Kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo utakapokuwapo na mioyo yenu. Sasa kama hazina yenu iko kwenye pombe, kwenye uasherati, kwenye uzinzi, kwenye uchawi, kwenye ulaghai, kwenye uongo, kwenye rushwa, kwenye ufidhuli, yani utakutana na mwenye hiyo. Ibilisi ndio anayewadanganya. Hukumu yake ni kubwa. Shetani atawakana, anasema sikuwatuma haya mambo, lakini hukumu itakapokuja juu yenu kwa wale utadaiwa. Ulikuwa hazina yako. Viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Yaani tunakuwa tukae tukisubiria, kwa maana tukiwa tunafanya kazi ya Mungu, sio tumekaa tu asubuhi, mchana, jioni, kila wakati unawaza nini juu ya Bwana? Unatafakari nini kuhusu ukuu wa Bwana? Unamwakilisha nini Mungu? Wanamuona nani? Nani wanamuona? Tuna makanisa mengi yametuzunguka hapa, na makubwa kuliko sisi, na maarufu kuliko sisi, lakini nao wanafanya nini? Nao watatoa hesabu kwa nafasi yao wanachokifanya. Na sisi katika uchache wetu na udogo tunafanya kile ambacho Mungu ametubariki, na zaidi ya yote tumeambiwa tumepewa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tutakuwa tuishi katika hali hiyo. Heri watumwa wale ambao bwana wao japo atawakuta wanakesha. Je, wewe atakukuta unalala? Kukuta wanakesha. Na kukesha sio kutokulala tu, kukesha tafsiri yake ni kubwa zaidi hapo. Unaweza kuwa uko macho unaangalia game, unaweza kuwa uko macho unacheza pool, unaweza kuwa uko macho unafanya dhambi, lakini ukiwa macho unafanya kazi ya Kristo. Kukesha kwingine ni kuwa tayari kwamba uko standby wakati wote, uko tayari. Yesu atakapokuja mchana akukute, atakapokuja usiku akukute, atakapokuja alfajiri akukute, uko na kazi yake. Unamwakilishaje Kristo? Amen. Unamwakilishaje? Watu wanamuona nani ndani ya maisha yako? Kuna wachungaji leo wanaonekana wanamwakilisha shetani kabisa, wala huna maswali. Ndio. Kuna wakuu wa dunia leo wanaonekana wanamwakilisha shetani kabisa, wala huna maswali. Lakini wako ambao wanamwakilisha Mungu aliye hai. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Yaani fikiria umefanya kazi vizuri, Yesu anakuja mwenyewe na kuhudumia mezani. Anasema leo mwanangu unakula nini kijana wangu? Mtumishi wangu leo mimi nikuandalie. Raha iliyoje kwamba yeye Bwana ambaye ni mfalme na Mungu aliyetuumba kwa mfano sura yake anakuhudumia na kuandalia mlo safi. Kwa sababu amekukuta ukiwajibika, sio amekukuta usingizini, sio amekukuta ukifanya uhalifu au udhalimu au hila. Amen. Lakini fahamuni, narudi tena. Akija 38, akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Maana kuna nyakati unaweza kuja usiku wa manane, usiku wa kati, unafanya nini? Unaamka saa 6 unaomba, saa 8 unakuta unaomba, saa 9 unakuta unaomba, saa ngumu kidogo. Saa 9 ndio watu wanalaga usingizi kabisa, hapo wanageuka wapi? Unaangalia ameseta alarm ikilia saa 9 na anaizima, we toa kelele hapo. Na hasa ikiwa majira ya baridi na mvua. Wewe mwenyewe uliseti alarm, afifia saa 9 unazima, inapiga kelele hii. Lakini fahamuni kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakayekuja mwivi, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Yaani mtu mwenye nyumba yake angejua leo Yesu anakuja, angekesha. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Saa msiyojua. Unasikia pap kashakuja, akukuta uko wapi? Kama kuna zama ambazo zinapaswa kuomba na kutafuta Mungu kwa roho na kweli na kwa bidii, wakati huu. Wakati huu. Nyakati hizi za kumtafuta Mungu kweli kweli, kwa nguvu zote, kwa akili yako yote, kwa jinsi unavyoweza. Petro akamwambia Bwana, mimi akawaambia Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au na watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Je, bwana atakuta anafanya nini? Unawatumikia? Unatumika shambani mwa Bwana au unafanya vitu vingine? Heri akikukuta uko shambani kwake ukifanya kazi, ukitumika kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mama Itani hapa atokaenda ofisini kwake, atamwambia sasa, mama, hii itakuwa kliniki ya macho ama ni madhabahu ya kufanyia deliverance? Mara saa nyingine anawaambia hata wengine hawajui dini gani, hapo hapo anawaambia hii inahitaji nikuombee, hii inahitaji kukuongoza hivi na hivi. Sasa wale wanyenyekevu wanasikia, wanaombewa hapo, wanafunguliwa, wengine wanasema tutakuja na huko kanisani. Heri mtu yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia atamweka juu ya vitu vyake vyote. Maana akikuta unatumika shambani kwake kwa ajili yake Kristo, maana atakupa mamlaka ya kutawala na kumiliki vitu vyake vyote, atakuamini Yesu Kristo. Kuna vingine hujawahi kuviona, utaviona.
Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake, asiyejiweka tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Kwa hiyo inategemea umepewa kiasi gani katika maisha yako. Mungu amekupa kiwango gani? Talanta moja, talanta mbili, talanta tano. Kwa jinsi alichokubarikia ukijua, muulize Mungu, muulize Roho Mtakatifu amekupa kiwango gani. Je, unatumia vyote ama unatumia kimoja? Hata hicho kimoja hujawahi kuitumia ukifukia kama yule mwingine. Umepewa vingapi? Muulize Roho Mtakatifu na vitumie kwa uaminifu sana, vitumie. Kama ulipewa vingi utadaiwa vingi, kama ulipewa vichache utadaiwa vichache. Nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha washwa ni nini nitakalo zaidi? Lakini ninao ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu wawili, wawili kwa watatu, watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, na mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mtu, na mkwe wake na mkwe mtu. Faraka inaweza kutokea ndani, anaruhusu kwa sababu Mungu Yesu anapoleta hiyo amesema kuna faraka itatokea kwa sababu huyu ataamini hiki, huyu hataamini hiki. Ndani ya nyumba moja watu wanatofautiana katika kuamini, na ndivyo ilivyo hata sasa. Kanisa moja linaweza likafarakana, lakini pia katika familia kuna faraka. Wewe imani yako umeitoa wapi? Imani potofu. Tumeshaambiwa mara kadhaa imani zetu ni potofu kwa sababu ya kiwango cha imani chetu kiko juu na tofauti na wao. Na ndio maana makanisa mengine na taasisi nyingine zinaweza kukataa kuwa na ushirika nanyi kwa sababu wanaogopa maono na mtazamo wetu tofauti na wao. Ikiwa Kristo ni yule yule, kwa nini watu wanaogopa? Ni viwango. Lakini amesema analeta faraka. Lakini kila mmoja atatoa hesabu kwa kile alichopewa, kwamba alifanya kwa nafasi yake, raba aliyopewa afanya ama aliishia nusu. Hiyo ndio utakayodai baadaye, utajibiwa, utakao ujibu. Umejipangaje kwa ajili ya Bwana? Je, unawajibika inavyostahili? Kuna mahali umefanya mpaka unaona mwili umechoka kabisa, unataka kufa, sema hapana, punda afya lakini mzigo wa bosi ufike. Unajitoa kwa kiwango gani kwa ajili ya Bwana? Unahakikisha watu wanapata ujumbe wa Mungu kiasi gani? Tumekwenda kwa mara ya kwanza kanisa fulani na Bwana akatutumia viwango vya kipekee. Mungu ambariki yule mtumishi na askofu kwamba alituruhusu kukaa katika madhabahu yake na kufanya kazi, alituamini. Lakini amesema wamejifunza kitu na sisi tumejifunza kwao pia. Tupokee kitu kikubwa sana. Kikubwa sana. Sana cha thamani. Lazima tutumike katika shamba la Bwana. Lazima tufanye kazi ya Kristo. Lazima tuiambie mataifa kweli Kristo ni Bwana. Ni wewe na mimi. Tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu kwa ujasiri, kwa utayari kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umesema Bwana Yesu Kristo, tusitafute tutakachokula wala tutakachokunywa wala tusifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote watafutao mataifa ndio wanatafuta, lakini sisi Bwana unajua haja za mioyo yetu, unajua mahitaji yetu, tunajiachilia kwako kivyote. Gombo Maranatha Church tunajiachilia kivyote kwako, tukiamini kwamba hata hivi vichache tulivyo navyo ni wewe Bwana umetubarikia. Tunaamini kuna vingi ambavyo Bwana umetubarikia, vyote vinatuhusu kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Kila haja ya moyo wetu iko katika meza yako Yesu Kristo. Yesu, tunaamini unasikia, wewe ni msikivu, wewe unaamini, unatupenda katika roho na kweli. Kupitia kwako Yesu Kristo tuna uhakika wa mahitaji yetu. Wewe ndiye mfadhili wa kweli, wewe ndiye unayetuwezesha katika yote. Uhai wetu kwa mikono mwako Yesu Kristo. Wewe unajua kuyavisha maua kondeni, unajua kutuvisha na sisi zaidi, unajua Bwana kutupatia chakula kuliko hata ndege wa angani. Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa Isaka na Yakobo, Gombo Maranatha, tunaliita jina lako, tunaliisha neno lako, tunaliishi neno lako. Hata saa hii neno lako halitadondoka, linaishi, li hai, lina nguvu zaidi ya neno lako. Linajua neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu zaidi ya vitu tunavyoona na kulifahamu. Waebrania 4:12, Waebrania 4:15, neno lako li hai tena lina nguvu na utiisho. Yesu Kristo uliye hai, tuna kila sababu ya kuliinua jina lako. Tuko tayari kukutumikia nyakati zote, kuyatenda mapenzi yako katika roho na kweli.
Kila itwapo leo tunatamka katika roho, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakaribisha uwepo wako, ukuu wako, uwezo wako, mamlaka yako, enzi yako. Gombo Maranatha Church tunaliita jina lako ndani ya taifa hili, tunaliita jina lako ndani ya mataifa mengine, tunaliita jina lako Bwana wa majeshi Yesu Kristo aliye hai. Tutakutumikia nyakati zote, hali tukiwa na nguvu zetu kivyote, hata zitakapopungua bado tutakutumikia Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana, tuko tayari kufa ndani ya Bwana Yesu Kristo, tukikutumikia katika roho na kweli, kivyote, katika nafsi zetu na roho zetu, kivyote sisi na nyumba zetu tutakutumikia Bwana Yesu Kristo. Gombo Maranatha Church tuko tayari kukutumikia kivyote, katika roho na kweli, kivyote, katika jina lako Yesu Kristo, tuyaishi mapenzi yako. E Bwana, endelea kutufunia mambo magumu sisi tusiyajua yaliyojificha juu ya uso wa dunia huu, dunia hii tunaishi. Yesu Kristo aliye hai, karibu mfalme wa mfalme na Bwana mabwana wetu Yesu Kristo aliye hai.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni Yesu. Yesu na kweli namwamini na thabiti Yesu, Yesu yu samani ahadi zake kweli Yesu. Yesu na mimi namwamini Bona thabiti Yesu, Yesu, Yesu yu zamani ahadi zake kweli kutegemea Mungu kwangu tamu kabi kuamini, amini damu nimeoshwa, oshwa kamili Yesu. Yesu na kweli namwamini Bona thabiti Yesu, Yesu yu zamani ahadi zake kweli Yesu. Yesu na tena mwamini Thabiti Yesu, Yesu, Yesu yu zamani ahadi zake kweli kutegemea Mungu kwangu tamu kabisa kwake daima na uzima mana ni Yesu. Yesu na kweli namwamini ona thabiti Yesu, Yesu yu samani ahadi zake kweli Yesu. Yesu na namwamini Bona thabiti Yesu, Yesu yu za wa samani ni zake kweli hena furahi kwa sababu kutegemea Yesu mpendwa na rafiki yangu na mida wamu Yesu, Yesu na mimi namwamini, mbona thabiti sana Yesu, Yesu yu na wa thamani ahadi zake kweli Yesu, Yesu na namwamini, mbona thabiti Yesu, Yesu yu wa thamani ahadi zake kweli, ahadi zake kweli. Amen.
Shuhuda, nyongeza,
Amen. Karibuni tuketi tumshangilie Bwana Yesu kwa neno lake lenye uzima. Amen. Amina sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia neno, tumesikia hiyo Zaburi ya 8, tumesikia pia Mithali 8, tumesikia pia Luka sura ile ya 12. Amen. Imeeleza na kufunua vitu vingi sana ile sura ya 12. Kwa hiyo kama umepata kitu, ukafunuliwa kitu hapo, umepokea nini? Umeona nini? Karibu.
kutumia maiki, naona umetolewa kidogo maiki.
Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote tapewa kwa ziada. Kweli Mungu wetu ni mwaminifu. Ilikuwa ni jana nilikuwa nasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Sikumbuki ni sura gani nilikuwa, lakini yani nilipofika hapa nimeona kuwa ni alichokiongea ndicho kilichokuwa kinatembea. Kwanza alizosema tu atakuwa na TV ambayo watu wote wataiona. Yaani wakati nasoma kile kitabu nikajikuta kama nasinzia, lakini nikasema jana nilichelewa kulala ni uchovu. Lakini pia kumbe Mungu alikuwa anasema. Nikasikia sauti juu hivi. Yaani yeye na Frank wanabishana. Lakini sio kubishana katika hali ya mtafaruku, hapana. Yaani kwamba wanapanga ni TV gani. Yaani nasikia tu kwamba TV. Ina maana TV. Nikasema hey, TV Frank na kuhani wanasema TV. Yaani hawajui ni TV itaitwaje. Nikasema au ITV, nikasema ITV sinajulikana ni ITV, basi kuna TV ambayo wanatakiwa wawepo nayo, lakini sijajua discussion zao zilikuwa zinasemaje. Ilikuwa jana alasiri. Amina. Amina. Amen. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa maana naamini matunda yapo na hiyo TV naamini itakuwa ni matunda sana yenye baraka na inayoweza kutupa kusogea na matumaini yakaendelea kuwepo. Amina.
Amina sana. Amina, asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli tuna neema sana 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 sana. Mimi nakumbuka hata ile Jumapili tulivyoenda kule, mpaka wale wachungaji wakatung'ang'ania tuanze kufanya huduma kuwaombea mpaka na watoto wao. Lakini pia yule mkwe wao ambaye baada ya maombi tu alienda akajifungua. Nilichogundua tu kitu kimoja, wana neema, kila watu wana neema yao, lakini ya kwetu tuna neema tofauti. Nikasema kweli tuna Yesu mkubwa sana. Amen. Wakati namuombea yule dada nikamwambia ndani yako sasa nikuombe, hata ukiamua leo kujifungua utajifungua. Unachotakiwa tu nguvu, nimekuombea nguvu, lakini naomba usome hapa na hapa na hapa, kwa sababu wewe usomagi neno. Ni kweli? Akasema ni kweli. Unasomaga neno lini? Mpaka akija kanisani Jumapili. Lakini yeye kama yeye hana ufahamu wa kwamba anatakiwa kusoma neno. Amina.
Lakini pia nimeona mfano hata leo nilikuwa na kiongozi mmoja mchungaji, yuko hapo Kibaha tu, sio mbali. Ni mtu ambaye kimwili unaweza ukaona kwamba yuko vizuri, na mambo makubwa, anaenda mpaka nje ya nchi. Lakini mimi nimekutana na watumishi na wachungaji na viongozi wa dini wengi sana wanaoitwa walokole na wasiolokole, wakipigwa na sukari na presha na hali mbaya sana, akiwemo na huyo alikuwa amelazwa, alikuwa na hali ngumu sana. Nikamuuliza nini, sukari juu, pressure juu, zaidi ya 200, zaidi sijui ya ngapi, yaani mpaka kipimo kinagoma chenyewe. Amina. Na kwa hiyo ikibadilika hivyo, mabadiliko hayo yanaleta mpaka kwenye macho, na kwa hiyo inabidi wabadilishe. Okay, kimwili mimi ningesema kwamba wananipatia faida, maana wametoka kupima, akija tena anapima na gharama ya miwani ni kubwa. Lakini sio kama kwamba kweli kwamba inanifurahisha, lakini ninachotafakari kwamba vitu ambavyo sisi kwa namna moja au nyingine tunawaombea watu wanafunguliwa hivyo vitu kila siku, lakini wenyewe wanataabika navyo sana. Amen. Leo hii tena alikuwepo tena mama mwingine akaniambia yeye sukari iko juu, pressure iko juu, figo ikawa imekufa na maini pia. Sasa na macho haoni. Na nilivyompima pale, yani haoni kwa miwani, ndo akaishia kuona mwangaza na kuona herufi moja. Na akiwa anaongea hapo huku analia. Akasema ni Muislamu, akasema lakini mimi nina imani sana. Imani yangu mimi naomba. Unajua mimi nimelelewa na dadangu ambaye yeye alikuwa Mkristo. Kwa hiyo mimi na imani, akawa anajivunia hapo, na imani kweli. Hapa natembea na mafuta. Yaani hata hapa mimi sina mafuta mengine naopaka zaidi ya hayo ya upako tu. Kwa hiyo mimi mafuta yangu ni haya. Usiku mimi nakesha na ile dini, na ile kanisa, na yule mtumishi. Ikifika saa ngapi naomba. Natoka wakati mwingine na maji, nalala hapo hapo nalia naomba. Nikampima ile macho hayajafunguka. Nikamwambia naomba tu uje sisi tukuombee. Amina. Kwa hiyo nilichoamini kwamba angepata neno angepona, angepona. Amen. Angepona ni kwa sababu tu sasa amesha kwenye mafuta, lakini alikuwa anajivunia imani yake katika Yesu pamoja kwamba ni Muislamu. Haleluya. Alikuwa anajivunia kwamba anatembea na mafuta na anapaka mafuta. Hata hapa umeona nimefika hapa nikapaka hivi nikasema Mungu niongoze. Yaani mimi naamini. Yaani hivi hivyo angeshanimaliza, ningeshakufa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu tulionaye ni mkuu sana. Tumeona jinsi ambavyo akifungua sio tu watu wengine, lakini pia akitufungua na sisi. Ingawa pia kuna wengine wana imani na mashaka mashaka, lakini bado pia Mungu anasema watieni nguvu kwa ile Isaya 35. Watieni moyo, wapeni moyo. Yule ndugu anaitwa Pray God, jana walienda hospitalini, akaenda tena kupimwa. Wakaambiwa kwamba ile sumu iliyokuwepo mle almost imeondoka kwa sehemu kubwa, kama asilimia kubwa imeondoka, lakini imebakia ndogo. Wakamwambia hii ndogo sasa iliyobakia tukunyonye tena, kakubali. Walivyoingia humo pressure ikapanda kali sana. Wakanipigia tena simu niwaombee. Kwa wameingia tena. Jana ile haikuwezekana, kwa hiyo wamerudi tena leo.
Yeye angekataa. Kaambiwa watoe. Mwambie atoe ile mashine. Sababu ile mponya ni Kristo, wala sio mashine hizo. Wapoteza hela zao.
Nikawa ndio hivyo, ndio maana nikasema kwamba imani wengine ndio bado mashaka mashaka, nikasema kwa nini msitoke huko?
Yaani mwambie tu ile mashine wangetoa tu ile mashine warudishie mashine wao wakawafungia wanaotaka.
Kwa nini kama mlikuja tu siku moja mkaombewa vile na kitu imeenda hivi? Na baba hataki kukubali na hataki kuamini. Uchaga kupenda pesa. Lakini angeamua kuvikata hivyo vitu vyao, angeshakuwa mzima. Angeamini Yesu. Kiukweli ni siku moja tu angeshakuwa mzima. Bado tuendelee kuwaombea, Mungu amekuja kuokoa. Amen. Maana neno la Mungu nasema kwenye ile mistari miwili anasema anayenikosa mimi anajizuru nafsi yake, anayenikataa anatafuta mauti. Kwa ni vizuri kumshikilia sana.
Amina. Kama kuna mtu ana neno, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nishuhudie juzi tulipokuwa pale nyumbani kwenye maombi. Asubuhi naamkaga naenda kuchota maji kama saa 10. Sasa kuna Muislamu mmoja nafuatanaga naye akanipigia simu, ilikuwa saa 10:24. Nikamwambia nakuja, nikaamka nikaandaa ndoo tukaenda. Tukiwa njiani akaniambia jana nimesikia dua Mama Febu, yani njia imesafishika. Njia imesafishika kweli.
Haleluya.
Jana Mama Lisa akaja nyumbani akaniambia Mama Febu, nilisikia watu wanaomba ni wapi? Nikamwambia ni hapa nyumbani. Akasema kwa nini hukuniambia? Ningekuja, ningewafungia watoto wangu ndani, ningekuja tukawa pamoja.
Haleluya.
Akaniambia nilifurahi niliposikia maombi sana. Na mimi nilifurahi yule Muislamu aliponiambia Mama Febu njia imesafishika sana mno. Amina. Na mimi mwenyewe nikajisikia yani kama vile nilikuwa na mzigo, sasa nimekuwa ni mwepesi sana sana sana, yani mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Yani kama vile nilikuwa na mzigo mzito, sasa nimetuliwa kichwani, nimekuwa mwepesi kweli. Namshukuru Mungu sana sana. Yani najua tukiendelea hivi kila mtu ataweka mikono juu. Amina.
Kiukweli hata mimi nilimwambia kuwa ni jana. Nilimwambia kwa kweli kwamba namshukuru Mungu sana, Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yako. Na kila mmoja akienda hivyo kwenye shina lake. Siku moja hapa Mtumishi Kelo alisema kwamba kila mmoja akitoka huko anakuwa na vitu vingi alivyovibebelea ambavyo vinakuja kuzonga huku, ndio ile malango siku ile wakati Mtumishi Frank anafundisha habari ya malango. Kwa hiyo ukienda kwenye shina la kila mtu akaondolewa lile shina lake likabakia la Kristo pale, anatoka huko akiwa na nguvu na utukufu, tutaona baraka mpaka tukija kumaliza mwaka huu. Asikwambie mtu. Asikwambie mtu, hii huduma kali aisee. Mungu tuatende.
Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Kristo na mshukuru kwa upendo wake. Kila mahali ambapo mtumishi wake anapokanyaga nyeo za miguu, Yesu anamilikisha pale na kuweka utisho. Tuliona tulipotoka kule kwa Mafebo, kweli kuna nguvu kubwa sana ilitumika siku ya pili yake. Mimi sikuruhusiwa kutoka nyumbani na leo pia sikuruhusiwa kutoka nyumbani, ndio hatua ya kwanza nimekuja hapa leo. Kwa hiyo Yesu yupo. Na mama jana usiku anataka kutoka, nikamwambia nimeambiwa haiko hiyo. Kalabisha kutoka, ikatokea kisaka fulani pale nyumbani, nikamwambia unaona Mungu anasemaga na sisi kwa sauti, tusiende kimwili sana. Kwa hiyo tukarudi wote, akaambia kulala pumzika nyumbani. Kama unasema umechoka pumzika, usitoke. Kwa hiyo tumekaa tumeona kuna nguvu kubwa ilifanyika kule. Kote ilikuwa kwenda ile kanisa la kule Lumumba, lakini pia na tulipokwenda kwa Mama Febo, lakini ilikuwa jana tuende kwa Mama Maureen, lakini akatuomba radhi kwamba ana wageni tusingeweza kufanya chochote pale kwake. Kwa hiyo tukaahirisha kwenda kwa Mama Maureen hadi tukapanga ratiba vizuri. Lakini pia niwaombe watendakazi wa Mungu kama utakuwa radhi, kama hali ya leo itaturuhusu kesho, kama hali itaturuhusu badala ya kukesha hapa tukakeshe pale, fanye maombi pale kwenye ule mji, yule mama kuna kitu Mungu atafanya, alafu na kazi inayoendelea pale iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe tu wale watakao kuwa wako tayari na mzigo wa maombi, kwenye saa 3 tutakuwa kule. Na wale tutamstukiza, waambie tunakuja tu, tuambie tunakuja, labda hali ya hewa ituzuie, lakini kama itaturuhusu tunaweza tukaenda. Zamani tulikuwa tunatembea hata ikiwa mvua. Sasa hivi sijui kama jeshi lile bado tuko nalo. Kwa hiyo maombi ilikuwa kule Jumatatu, lakini tunaona Alhamisi hii tukapaombee pale ule mji ili Mungu azidi kufanya kitu. Kuna kazi inaendelea pale iweze kumalizika, lakini pia ukombozi ile familia badala ya Jumatatu. Jumatatu itaruka hiyo, itaweza kuwa ndio itakuja kwa baba Mama Maureen kama itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa yote, lakini pia niliona kwenye ndoto, si ni ndoto, si ni maono, lakini nilikuwa namuona, nilikuwa na gari naendesha gari mpya aina ya Audi. Audi ile tulikuwa tunaitafuta. Niliona nimeendesha, nimepaka, nashuka aleta kwenye hiyo gari. Nilikuwa nimempakia gari mpya. Bwana Yesu anaonyesha. Sasa wakati mwingine unapoona gari mpya inaweza kuwa ni gari hiyo na itamani, lakini inawezekana hata huduma Yesu ameisafisha na kuitakasa kuwa mpya. Kuna vitu vikubwa anaenda kufanya. Gari ni huduma. Gari ni huduma. Amen.
Amen. Tulikuwa tunahitaji mtoto wa kike ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna tarehe 11 Jumamosi wanachuo wana graduate wa hapa waliosomea mambo ya uchungaji, theolojia na uinjilisti na mambo haya ya utumishi, na ilikuwa tarehe 12 tuwafanyie ibada hapa hapa ya kuwasimika, lakini naona kama vitu vimekaribiana karibiana sana, tunaangalia bado kibali Mungu akituruhusu itafanyika, lakini kama haitaturuhusu itakuwa Jumapili inayofuata ili tuwasimike, kwa sababu wanatakiwa, kuna maandalizi yake yanatakiwa mazuri. Nimeongea na maaskofu wengine na watumishi wengine wako tayari kuja pamoja nasi na kushirikiana katika ibada ya kuwasimika watendakazi ambao wamehitimu ili waanze kufanya kazi. Wakishasimikwa tunaanza kugawana majukumu na jinsi ya kufanya kazi. So sitakuwa peke yangu kufanya kazi peke yangu. Mimi baada ya hapo natakiwa kutoka nianze kwenda vijijini na miji mingine kwa ajili ya kupeleka injili na kufanya kazi ya Mungu ndani zaidi. Wao ambao watakuwa wanafanya hapa na wengine, lakini tutakuwa tukipokezana kutoka na kwenda, kutoka na kwenda, kutoka na kutoka, wengine wanatoka, wengine wanaenda kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sio kukaa hapa ndani tukamsha tukasemezana umbea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasema kwa miguu yako, tutaenda kuomba kwa ajili ya ibada hii, kushukuru.